Ahmed vipi?
Twende kazi.
Mara mwisho ulituacha na mshindo. Kwa hiyo hilo inabidi tuanzie kwako.
Kwani hamjakoma?
Inabidi tuanzie kwako, lakini tuanze kidogo kidogo.
Kwa hiyo tunadaiwa tiketi 9,000 eh?
Tuanze kidogo kidogo.
9,000.
Basi sawa. Ngoja tuanze kazi. Mzee Azim, salamu alaikum. Salama bwana, vipi hali yako?
Bwana pigia familia.
Tuko live hapa pamoja na waandishi wa habari kwenye hamasa yetu kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Uganda. Na bahati nzuri ulihitaji kushiriki, ulikuja mpaka hapa Seacliff, lakini ukapata dharura ukaondoka. Sasa ni kuunganishe na afisa habari wa TFF Bwana Clifford Ndimbo ili na wewe utoe maneno yako pamoja na tiketi zako kuelekea kesho yetu.
Na kwa kuonesha mfano, mimi mwenyewe na kampuni zangu za ndugu zangu tutanunua tiketi 1,000 kwa ajili ya kuwapa wafanyakazi wetu.
Na sawa, tiketi 1000 makampuni ya Azim Dewji. Tunakushukuru sana, tukutakie wakati mwema.
Nashukuru na mimi. Mungu awajalie.
Asante. Asante, Amina. Umeanza na mshindo.
Ndo zangu. Tumemaliza kaka.
Kamwe vipi, mbona umekaa kinyonge?
Unajua at least angekuwa na ungwana, jambo liwe na muda kidogo. Wewe simu ya kwanza tiketi 8,000 shehe, natafuta tiketi 7,000 sasa.
Kwa bado 1,000.
Tumia silaha nzito sana ndugu yangu. Simu ya kwanza ni tiketi 8,000.
Namna ya kuandika hii taarifa. Mo Dewji atoa tiketi 5,000. Sawa jamani eh? Ni Mo Dewji. Alafu Azim Dewji awanunulia wafanyakazi wake 1,000 tiketi. Alafu mdhamini wa Simba Africarians anunua tiketi 2,000. Ni rahisi namna hii. Nisha kwa mhariri, kwa hiyo najua namna ya kuandika. Kwa hiyo katika tiketi 9,000 ambazo tunazitafuta tumeshapata 8,000.
Naam, kesho ushindi upo, ushindi upo.
Bado buku. Piga piga watu wa 100 100 hao.
Sawa, na hamna kurudia kwa sababu niko live hapa Azam tunaendesha zoezi la hamasa.
Leo umeanza kunishambulia. Leo umenikabia juu ndugu yangu. Kwa tulisema tunapigia mabosi wetu hapa.
Mimi sio bosi wangu. Azim Dewji ni mdau wa boli.
Ah, umepigia familia umezunguka. Si Dewji Dewji hiyo. Sawa basi kama bosi imo ngoja mimi nitafute bosi. Mabosi si imo? Haina shida.
Ama bosi imo.
Na bosi imo eh?
Imo.
Sasa bosi wangu hawezi kununua za buku.
Anue tu 6 mpaka 5 pale Benjamin Mkapa. Ya anue tu.
We mpigie.
Sawa.
Tutaingiaje uwanjani, hilo jukumu letu.
Mpigie, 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 mpigie boss, mpigie boss.
Jukumu lenu hilo. Ngoja tuanze na hizi za 100 100 kwanza kama ulivyosema.
Tutakwenda kwa 100 100. Na mimi na 100 hapa.
Kuna 100 nyingine?
No.
Tena.
Kazi ipo. Ya, tunaendelea kukusanya tiketi kwa Watanzania kuweza kuingia uwanjani kesho kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda, mchezo wa kufuzu AFCON, na tayari katika zoezi ambalo tumelifungua hivi sasa tumekwisha pata takriban tiketi 8,000 hivi kutoka kwa Mohamed Dewji ambaye amechangia 5,000, lakini pia makampuni ya Azim Dewji wamechangia 2,000, na kisha Africarriers wamechangia 1,000 na
2,000.
Afrikeza 2,000, Azim Dewji wa kampuni yake 1,000.
2,000. Sawa. Azim Dewji na makampuni yake ni 1,000 na Africarriers 2,000, wakati Mohamed Dewji yeye ametoa 5,000. Kwa hiyo jumla tuna tiketi 8,000 katika siku ya leo. Hizi ni tofauti na zile ambazo tayari tulikwisha zikusanya, ni tofauti na zile ambazo serikali wamekabidhi jana kwa TFF, lakini pia niwafahamishe kwamba serikali pia kufikia leo baadaye wataongeza tiketi nyingine tena. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunataka kuhakikisha kwamba kufikia leo jioni tunakuwa tumemaliza kujaza uwanja, basi na kesho maana yake ni kwamba tujitokeze tu uwanjani kuhakikisha kwamba sote kwa umoja wetu tunaujaza uwanja. Vipi kama hujampata?
Ah, endelea.
Leo mbona kama umeanza taratibu hii?
Endelea bwana. Bwana ameanzia juu sana huyu. Hiyo sio tulianzia tiketi 100 tukapanda 200, 500. Sasa kaanza tiketi 8,000. Nitafute mtu wa tiketi 10,000 hapo ujue sasa. Eh?
Inanikumbusha ile iliyopita Alianza kiunyonge akamaliza kwa kishindo. Kwa hiyo inawezekana na wewe umeanza kwa unyonge ukamaliza kwa kishindo.
Unanipa moyo. Jambo zuri. Jambo zuri. Pigie mwingine shewa mia wewe kama akapatikana.
Ngoja tuchukue mia hapa kwanza.
Huku leo kuna mshindo huku.
Kajipanga leo. Kaambia fuatilieni Azam baadaye.
Lakini nakuamini.
Usijali, usijali.
Naam, mtazamaji ambaye uko nyumbani, kumbuka kwamba ni zoezi la hamasa kuelekea mchezo wa kufuzu AFCON 2023 Tanzania dhidi ya Uganda ambao unachezwa hapo kesho. Tupo kwenye zoezi la kuendelea kukusanya tiketi kwa Watanzania kuweza kujitokeza kwa wingi katika mchezo hapo kesho. Nikukumbushe tu kwamba mchezo ni saa 2 za usiku. Kwa hivyo tunao muda wa kupata iftari na kisha kuelekea uwanjani. Muda unaruhusu kabisa. Lakini nikuhakikishie tu katika eneo la ulinzi pia liko imara sana, hakuna tabu yoyote, mambo yote yanakwenda vizuri sana. Kwa hiyo usiwe na hofu yoyote kwa maana ya swala hilo la ulinzi. Si mchezo wa kwanza kuchezwa katika muda huo. Kuna mechi tulianza saa 4 za usiku, hii inaanza saa 2 za usiku. Kwa hiyo hakuna shaka yoyote na vyombo vya ulinzi na usalama vimethibitisha ya kwamba ulinzi utakuwa ni wa kutosha kabisa katika mchezo huo wa hapo kesho. Kwa hiyo hakuna shaka yoyote, niwahakikishie katika eneo hilo la ulinzi. Tunaendelea kukusanya tiketi hapa kuelekea katika mchezo wenyewe. Mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans Munir Said yuko hewani sasa hivi. Munir, habari za wakati huu?
Salama tu, habari yako ndugu yangu?
Salama kabisa, tuko live Azam TV. Na kikubwa ni kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, tukiendelea kukusanya tiketi.
Niambie kaa bwana.
Unatuchangia tiketi ngapi?
Unataka kuchangia tiketi?
Kwanza mimi nawapongeza kwa hili jambo ambalo mnalifanya, ni jambo la nchi, ni jambo la kitaifa.
Unataka kuchangia tiketi? Eh?
Kwa hiyo mimi kama mjumbe wa kamati ya utendaji nitajitolea tiketi 150.
Tuko live hapa.
Tiketi
150.
150 kwa Munir Said, mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans.
Usikate, usikate, usikate. Usikate.
Asante sana kwa tiketi hizo 150. Tutakwambia utaratibu wa namna gani ya kuzichangia tiketi hizo.
Nakushukuru sana ndugu yangu, kila la heri.
Asante, asante.
Dondondo si.
Mzani kama umeelemea hivi.
Ndondondo si chururu.
Mzani lakini naona kama umelalia upande mmoja hivi.
Ah, lazima.
Mbona kama umechagua timu tayari?
Sijachagua timu, ndio ukweli.
Eh?
Ndio ukweli. Umeegemea upande mmoja mpaka sasa.
Tutakufurahisha wewe na wewe bwana, endelee. Hello?
Ya, tunaendelea ku
Au mimi nipewe jukumu tu kumalizia hizi 9,000.
da.
Safi, kwema.
Na tajiri asipopokea simu ndo tunanuniana mazima.
Ongea na
Yaani rafiki mimi leo naishia hapo. Basi unazidi mbele za watu.
Sawa, simu ziendelee kulia. Tupo kwenye jambo la nchi.
Mr. Shaban.
Ndio.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Ramadhani Mubaraka.
Ramadhan Karim, unazungumza moja kwa moja kupitia Azam TV na waandishi wa habari kwa ujumla.
Naam.
Sasa ni kuunganishe na afisa habari wa TFF ili uweze kujitambulisha vizuri unakotokea na utuambie kutoka taasisi yako unatuchangia tiketi ngapi ili Watanzania kesho twende tukamnyoe Uganda.
Naam. Naam.
Naam, habari za wakati huu?
Habari ni njema sana. Sijui nyinyi mnaendeleaje huko?
Huku salama kabisa. Shaban Mwanga, pengine ungefahamisha jina la taasisi yako na kisha tuendelee zaidi.
Mimi naitwa Shabani Amiri Mwanga.
Naam.
Ni mkurugenzi wa City College of Health Ilala Campus na Kilimanjaro Institute of Health Dar es Salaam,
Naam, kutokea huko
ambacho kinatoa kozi za afya na ni mdau mkubwa wa mpira wa miguu.
Naam, naam.
Tunatoa kozi za diploma ya pharmacy, clinical medicine na medical laboratory pamoja na social work.
Naam, naam.
Mimi nimefarijika sana kupata simu kutoka kwenu, nikiwa ni mmoja wa wahamasishaji wakubwa ambao wataifanya uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya kesho ujae na hatimaye kuweza kumdhibiti Uganda Cranes ili tuweze kusonga mbele katika mashindano ya kimataifa.
Naam. Naam, nashukuru sana. Mchango wako ni upi? Tiketi ngapi unatupatia?
Kwa wananchi wa kawaida nitawapatieni tiketi 100.
Naam.
Lakini kwa wanafunzi wote waliopo Dar es Salaam kwa maana ya City College of Health and Allied Science na Kilimanjaro Institute of Health and Allied Science, wao wote tutawalipia tiketi kwa wale ambao watahitaji kwenda uwanja wa Taifa.
Tunakushukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Tukuwatakieni kila la heri.
Asante, asante sana. Kazi njema.
Asante, asante.
Naam, tiketi 100 zimetolewa, lakini pia vile vile anasema kwamba kwa wanafunzi wake wa vyuo vyake vyote, kama kuna ambaye anataka kwenda, manake watalipia tiketi nyingine za tofauti, manake hizi 100 hazigusi hizi. Kwa hiyo chuo kama kina wanafunzi 800 wote wanataka kwenda, manake kuna 800 nyingine huko, si ndio?
Hashindwi.
Huyu ulimwandaa vizuri kaka. Huyu ulimwandaa vizuri. Kwa jumla ngapi hapo?
Leo tunampa vyuo gani? Ni karani, lakini pia
2,
Ana possess mpaka saa hizi 90 kwa 10 kaka.
3, 450.
sawa, tunaendelea kutazama tiketi ambazo zimechangiwa hapa.
Kwa ni 8,450.
8,450.
8,450 ndio tiketi ambazo mpaka sasa tumezipata.
Bado 550 kwenye zile 9,000.
Bado 550.
Sawa.
Na ukugushia hapo ambacho amekigusia mzee wetu Azim Dewji, amehamasisha pia makampuni mengine ambayo yangetamani kushiriki kwenye zoezi hili kununulia ticket wafanyakazi wao. Tumeona kwenye mechi za club makampuni tofauti tofauti, taasisi tofauti tofauti zimekuwa zikikata ticket kwa ajili ya wafanyakazi wao kuja kwenye mechi. Kwa hiyo watumie pia fursa hii sasa hivi hapa kuwasiliana Ndimbo kwa ajili ya kukata ticket kwa ajili ya wafanyakazi wao kuja uwanjani. Tayari huyu mzungumzaji aliyepita hapa anatoka wapi huyu Ahmed?
Na ni chuo cha afya Ilala campus.
Chuo cha afya. Ameonyesha mfano, amenunulia Watanzania lakini pia na wanafunzi wake wote ambao wanataka kuja kwenye mchezo atawapatia tiketi. Kwa hiyo tiketi kama 500 kwa mujibu wa malengo ambayo tumejiwekea hapa. Tupigeni simu jamani, tumalize hili zoezi mapema sana tukajiandae kwa ajili ya siku ya kesho inshallah. Na lengo kubwa hapa ni kukusanya tiketi, alafu kazi ya kwenda uwanjani inabakia kwetu sisi wa Tanzania, si ndio bwana?
Naam.
Tiketi tayari watu wamehamasika, wamenunua kwa kiasi kikubwa sana, ni zaidi ya 90%. Kwa hiyo kazi kubwa imebakia sisi wa Tanzania. Kesho inshallah mapema futari itapatikana pale pale kwa Mkapa, mnakuja mnafuturu. Bahati nzuri CAF nao ni waungwana, mechi imepelekwa mbele saa 2. Kwa hiyo tunaingia Benjamin Mkapa tukiwa tuko full na hakuna purukushani yoyote. Ulinzi pia nao utakuwa umeimarishwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo jukumu la kwetu sisi mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu, tiketi kwa zaidi ya 90% zimenunuliwa. Sisi tunapambana watufanye 100% kabisa. Alafu mwisho afisa habari wa TFF kama alivyodokeza atawapa utaratibu wa jinsi ya kugawa tiketi kwa siku ya kesho, ili jukumu libakie sisi sasa kwenda kujaza. Itakuwa jambo la ajabu Ndimbo, tiketi zipo watu hamna. Hii itakuwa jambo la ajabu kabisa. Kwa hiyo tuambie watu wajiandae kesho kwa kiasi kikubwa tunawataka Benjamin Mkapa ijae.
Sahihi. Naam, mtazamaji, kama una namba ya kwangu, una namba ya Ally Kamwe, una namba ya Ahmed Ally, unaweza kupiga pia vile vile kuweza kuahidi tiketi ngapi ambazo unaweza kutupatia kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho.